Habari wapenzi wasikilizaji, habari wapenzi wasikilizaji. Leo napenda tuzungumze na wanaume kuhusu tabia za wanawake ambazo mwanaume hafai kuwa na uhusiano nao. Tabia ambazo wanawake zitamfanya mwanaume akose furaha na amani katika maisha yake. Japo kila mtu ana kasoro zake, ila kuna tabia ndogo ndogo ambazo huleta maharibiko kwenye mahusiano na kufanya uhusiano kubadilika kutoka kwenye amani, utamu, amani na utamu unaopaswa kuwa nao na kuwa mchungu. Iwapo mwanaume asipokuwa makini wakati wa uchunguzi wa mwenza anayetaka kuwa naye, itampelekea kuishi maisha ya tabu na mwenza huyo. Tabia hizo zipo tabia ambazo mwanamke anatakiwa ajirekebishe au kurekebishwa kabla ya kujiingia naye kwenye mahusiano. Tabia hizo zipo 10, kama kuna za kwako ambazo utajua, ila katika utafiti wangu nimepata hizo tabia 10 chache chache tu ambazo ni 10. Tabia ya kwanza ni mwanamke mchungu. Mwanamke mchungu ni yule mwanamke ambaye huwa ana hasira na jinsia ya kiume. Yaani yeye anakuwa na hasira na jinsia ya kiume muda wote, huwa haishi kulalamika. Wanaume huwa ni wapumbavu, wanaume hawaaminiki, ni kama mbwa. Yeye hasira yake huwa ipo juu ya wanaume muda wote, na anaona wanaume hawafai na hawana umuhimu wowote. Hii inawezekana ikatokea labda sababu ya kutendwa na kuvunjwa moyo mara nyingi. Mwanamke wa aina hii iwapo akiwa ndani ya mahusiano huwa ni vurugu tu. Kukosea inatokea, ila kwake itakuwa ni matusi na kosa moja dogo ataichukulia kwa uzito wa ajabu ambao hata haupo. Akiwa na hasira ni kutukana na kutoa maneno machafu ya chuki, kashifa kutokana na kutendwa kwake nyuma na mwanaume, na mrundikano wa hisia ambazo hajazitatua moyoni mwake, na hasira zake huwa ni za karibu, maana anakuwa hamuamini mwanaume wake, hivyo yupo tayari hata kuangalia kosa ili apate sababu ya kuanza kufoka. Mwanamke mwenye tabia ya aina hii, vijana wenzangu, tunatakiwa tujiepushe nao. Kama utampenda, utaweza kumbadilisha, it's okay, ni wewe, lakini vizuri ni kujiepusha naye. Na tabia ya pili ambayo baadhi ya wanawake wanazo ambayo hutakiwi kuwa naye katika mahusiano ni mwanamke mchoyo. Ukiwa unahitaji nyumba iwe na furaha na mwenza ambaye anahitaji furaha yako na ya kwake pia, unahitaji sana kukaa mbali na mwanamke mchoyo. Mwanamke wa namna hii, yeye huwa anakuwa anajiweka mbele tu kuangalia maisha yake bila kuangalia hisia zako, na tofauti na hapo hata ndugu zako wakija. Sababu ya ile choyo anasababisha mvurugano wa familia, na siku zote Hawezi kujikuta na furaha zaidi ya kuwa na kuwaza kutatua tatizo hili. Kabla hujamaliza limeingia jingine, kabla hujamaliza limeingia jingine. Jamani, hiyo tabia ya mwanamke tunatakiwa tujiepushe nayo. Tabia ya tatu ni mwanamke mpenda vitu. Yaani yeye akiona hiki ametaka, akiona kile ametaka, yaani akiona chochote kile amekitaka. Mwanamke huyu la kwake pesa, haji akiona hiki anakitaka, kile nacho anataka, bila kuangalia hali ya kiuchumi imekaaje. Kamuona jirani mama nani kavaa vile, na yeye anataka ashindane naye. Anakuwa anajaribu zaidi vitu vya kidunia bila kuangalia familia yake ipo katika hali gani. Yupo radhi kuvunja familia, kuvunja uaminifu kwake na hata ule wa kidini, ili tu hali ya kile anachokuwa anakihitaji moyoni kitimie. Na siku zote huwa hawezi kuwa na mwenza mzuri zaidi ya kukuumiza kichwa na kupasua nyongo yako kwa mawazo ya kumridhisha pale ambapo hauna uwezo napo. Jamani, tunatakiwa tujitahidi kujiepusha nayo, na we mwanamke jaribu kubadilika kutoka tabia hiyo, kwani itakufanya uvunje ndoa nyingi na uwe katika historia ya wanawake wameopewa talaka nyingi. Kwa leo tuishie hapo. Kesho tutaendelea na tabia na aina ya nne ya tabia ya mwanamke ya mwanaume unatakiwa ujiepushe nayo, au kabla ya kuingia kwenye mahusiano naye inatakiwa umbadilishe. Asante.